Karibuni kwa mganga Kipesile, mtoto wa mganga Kipalangoto. Huduma za uhakika, bei nafuu tu. Karibuni sana. Kupata huduma kwa Kiswahili, nyosha kidole. Kupata huduma kwa Kiingereza, nyosha kiganja. Hii! Kumbe nyinyi Waswahili eh? Sasa na weupe. Nyinyi mnatumia mikorogo eh? Waone, hamna haya. Haya, nawasikiliza sasa.
Mimi ndo mwenye tatizo. Mume wangu mimi ananitesa sana. Na kuna kipindi tulikuja kwa mganga Kipalangoto, kuna masharti alinipa, ila nimejitahidi kuyafanyia kazi lakini nimeshindwa. Ndio maana nimerudi. Nilikuwa nataka anisaidie kama itawezekana sharti lingine. Aliniambia nitafute uzi wa nguo aliovaa maiti, lakini nimejitahidi kutafuta nimeshindwa. Na leo ndo maana tulikuwa tunarudi kwenda kwake kule kumwangalia, labda anaweza akanipa sharti lingine. Kwa hiyo tatizo langu kubwa ni hilo mganga, naomba unisaidie kama inawezekana, ukanitafutia ufumbuzi wowote kuhusu hili swala, ili mimi hili swala nikaliepuka, maana nateseka sana mganga.
Hiyo limeisha. Nitawasaidia kupata uzi wa nguo aliyovaa marehemu,
Kwani mganga,
ila kwa sharti moja.
sharti gani tena hilo mganga?
Mnatakiwa mununue kuku hawa wawili, tena broiler, muwakaange au muwapike rosti na kiugali cha watu wawili pembeni, kisha mletee hapa. Kumbukeni, huyo kuku msimuonje hata mguu.
Aha.
Kingine, bei ya kuwatibia jambo lenu ni shilingi 100,000. Tena 100,000 hiyo isije nusu nusu hapo, ije keshi.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa pamoja na mwenzangu, hakuna shida, nitajitahidi kufanya yote hayo. Ila mganga, una uhakika kweli tutafanikisha?
Na uhakika kazi yangu haipindagi pindagi, bali inanyooka.
Tukisema mwili wa Buda upo kwa Shani. Naomba basi mnisaidie kuandaa watu ili tuwe tukamzika haraka iwezekanavyo.
She, kwanza mimi nashukuru sana kwanza kwa kusimamia kumhifadhi ndugu yangu.
Naam.
Nashukuru sana kwa sababu nilikuwa katika wakati mgumu kidogo na alikuwa ni jambo la kushtukiza, lakini nakushukuru kwa kusitisha shughuli zako kwa ajili ya kulisimamia hili jambo. Nashukuru sana, na mimi sina kikubwa, ila nina hichi kidogo tu.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Shehe, kwa kuhusu swala fedha.
Shehe, vifaa vyetu hivi.
Naam. Kuhusu hivi vifaa hivi nipelekee nyumbani, hivi peleka msikitini.
Sawa.
Huu mkeka upeleka msikitini.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Baada ya mazishi mkeka huwa hairudi nyumbani, inaenda msikitini. Kwa hiyo upeleke msikitini, hii koleo na hili jembe nipelekee nyumbani.
Haya, sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Ah, inshallah. Naam.
Kwa kweli mimi nashukuru sana.
Kaka, habari yako?
Poa mzima?
Mzima za siku?
Ah, mimi niko poa. Kumbe unakaa hapa?
Nakaa hapa, karibu.
Ah, asante, niambie.
Bora hata nimekuona. Maana muda wote hapo nilikuwa nimekaa hapa hapo mlangoni. Nilikuwa nasubiri mtu apite kwa sababu kuna jambo nilikuwa nataka anisaidie.
Jambo gani tena? So mambo yako ya juzi, masuala ya msiba msiba sijui ni mimi sitaki kuyasikia na mambo yangu leo.
Wala leo sina hata mambo hayo bwana.
Ah, sasa hapo niambie.
Mimi na kuku wangu wawili nilikuwa naomba unisaidie kuwachinja.
Sipa sheku ni masuala ya kusaidia kuchinja. Tunachinja kweli sasa muda wa kula sasa tunachinjwa sisi. Hatuitwagi sasa.
Kula. Maana kuku wenyewe nadhani ni wa kwangu basi, hata sio kuna sehemu nawapeleka.
Haya poa, wako wapi sasa kuku?
Wapo ndani hapo.
Hapo acha nikachinja.
Hii nyumba kwa sasa ni tupu. Umekwenda Buda, na sitokuona tena. Nitakukumbuka daima, na asante sana kwa nyakati za furaha tulizokuwa nazo.
Ni laana hiyo. Leo kitakuwa kilio, wewe pita karibu na ile shimo utakuwa unasikia.
Ulikuwa na mapungufu yako sawa, lakini sidhani kama ulistahili kufanyiwa hiki ulichofanyiwa. Lazima nifanye jambo kwa ajili yako.
Mwenyezi Mungu asema tuzungumze pindi tunapofiwa, tuseme qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusiwe na maneno mengine pale kuyaweka. Oh, si kafanya, si mzee Shomvi kafanya hivi, si mzee Juma ndo kafanya hivi. Tukienda hivyo tutakuwa tumefeli. Hayo yako nje ya imani yetu sisi kama binadamu. Kullu nafsi dhaikatil mauti wa innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza mal hayata dunya illa almataa lil ghurur. Hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mauti wetu hawa. Ikisha kupata hii ndio kauli. Kila mdomo uwe unacheza kwa kutumia maneno namna hii kuwaelekezea mauti zetu walio makaburini.
Sio tena kakafa yule alikuwa mchawi yule, yule alikuwa cha pombe. Allahu ifa maana bihadha. Utakuwa umefeli na yule unamfelisha kule makaburini. Kaburi inaendelea kumbana yule na mambo mengine. Lakini ukiwa unamuombea mambo mazuri, Allah anaangalia mapungufu yake. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe.
Ee Mwenyezi Mungu nisamehe. Lazima nilipize kwa kifo cha ndugu yangu.
We nini kitufe kitufe nini? Mbona tunapishana nini? Shida nini? Hem, tuliza mzuka basi.
Wewe acha.
Shida nini? Sielewi shida nini?
Sofi wewe acha.
Nini shida?
Kuna mdada kaniita hapo kati hapo. Jirani na kwa Mamkapa hapo.
Wapi?
Hapo jirani na kwa Mamkapa hapo mbele. Kansi nikamchinjie kuku. Si nikakubali nikaingia mle ndani. Sasa nimeingia mle ndani, nimechinja kuku nimemaliza. Mmee huyu hapo. Nikamsalimia, salamu alaykum. Kwanza alivyonijibu nikajua hapa pana ushari. Nikasogea pembeni kidogo. Na usoma mchezo sasa. Kabwata, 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 kabwata. Kaanza kumshika mkiwa na mpiga. Oh, si na nini? Wewe umeleta mume wako si nini watuta kuja na wako wawili kuku wawili. Huyu kuku wa kwako na huyu kuku ni wa kwake si nika. Mambo asiwe mengi. Ameanza kumzibua mimi. Niko. So gani?
Ninavyokujua usharibu. Yaani wewe unapokujua usharibu. Kama hujafumaniwa sijui. Kwanza hujapigwa.
Bwana nipigwe nini bwana na midamu hapo bwana?
Unaingiaje ndani kwa mke wa mtu?
Sio ndani kwamba ni chumbani.
Wewe usharati ujue unakuponza sana. Vipi bado anapigana huko?
Unataka uende sasa.
Mambo yangu hayo, jibu swali bado anapigana?
Eh?
Karibuni sana wateja kwa mganga Kipesile, huduma zote zinapatikana hapa: dawa za uzazi, kumfunga mume au mke, kuangua uchawi, nguvu za kiume na mengine mengi. Karibuni sana wateja. Mbona dolo?
Wapengo, vipi huko? Kuna dalili yoyote mtu kuja huko?
Ah, huko hamna kitu, huku ni dolo.
Hata wadada wawili hujaona wameshika matipoto labda wanakuja huku.
Tuma misosi. Huko hamna kitu.
Na maana wametongopea. Du, mwaka huu tutakufa njaa ise. Ngoja mimi endelee hapo kuita wateja. Na mimi nitafute riziki upande wa pili.
Karibuni sana wateja, njoeni tusife njaa.
Blaza, mimi naona kazi yako siielewi. Watu wenyewe watuma msosi mpaka sasa hivi hawajaja. Mwisho wa siku naanza kukonda.
Ah, Pengo. Tuvumiliane. Mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri.
Mazuri mpaka lini? Bora mimi nikachunge ng'ombe.
Sasa wewe unaona maisha kuchunga ng'ombe, unaona mazuri?
Ha? Kuna nini tena? Kipesile? Nini hichi tena unafanya? Ina maana umefungua kilinge karibu na kilinge cha babako. Sisi kule tunakaa tunakufa njaa, manake wateja unawazuia wewe hapa njiani, si ndio? Wewe ni mtoto aina gani? Eh? Babako ilizi umemnyang'anya. Leo hii umekuja kuweka kilinge hapa kumuibia wateja wake. Je, unategemea yeye kuwa anaishije? Unataka afe njaa? Eh? Sasa ninachokwambia, nikitoka hapa hii miguu yangu naenda kumwambia baba yako.
Ah ah. Tusifike huko sasa. Mimi nanya vilago vyangu sasa hivi nafungua kila kitu huku naondoka yani. Tusifike huko. Ofisi yenyewe naifunga. Tusifikiane huko bwana.
Wewe sikuamini. Naenda. Baada ya nusu saa tuko hapa.
Sasa blaza, vipi? Kwa hiyo
Kwa hiyo nini?
umenipaka machaki yako hujanipa hata 200 ya sabuni?
Ona kabisa TRA kapita hapa. Kafunga ofisi. Afu nataka 200.
Sasa mimi ana nusu nini?
Hii, hebu toka toka. Yaani una akili za ng'ombe, nenda kachunga ng'ombe usirudi tena kuchapa hapa. Kuda Drake. Sharibu hela hapa, kununua mapoda, kujipaka paka ovyo na kununua vitambaa. Baada nirudi zangu kwa Shani. Shani alisema akifa maisha yatakuwa magumu. Hapa tu bado hajafa maisha magumu.
Unasemaje wewe? Ni maamuzi gani unachukua bila mimi kunishirikisha? Hivi unajielewa kweli wewe?
Kivipi bwana? Alafu wewe unanipandisha sauti kiasi hicho. Mimi nimeamua kumfanyia vile kutokana na kile ambacho alimfanyia ndugu yangu. Kumuua na kumweka ndani siku zote. Na ndio maana nimeamua kumzika tena akiwa hai.
Ndio ushaharibu sasa. Ndio ushaharibu Adeli. Yaani umeharibu kila kitu.
Nimeharibu kivipi kwani?
Maamuzi yako ya kijinga uliyofanya ni furaha kwa Shani kwa sababu umempa tiba. Umefanya kosa kubwa sana Adeli, kumzika Shani nyumbani kwako, tena maeneo ya getini, kwa sababu mchanga wa pale getini kwako ndio ulikuwa tiba yake pekee. Ama kweli Shani nimerudi.
Tena kwa vishindo na kasi ya ajabu. Takataka zake haziwezi kunizuru tena.
Hivyo basi jiandae kupambana na Shani mara 100 zaidi ulivyokuwa unapambana naye mwanzo.
Amekwisha. Kazi endelee.